Na kaunti ya Trans Nzoia inajivunia vyanzo vya maji vya mlima Elgon na vilevile Cheranganyi kati ya tano zinazopatikana humu nchini. Lakini licha ya ukwasi huo, mito imeanza kukauka kufuatia uharibifu wa mazingira na vilevile kilimo kando kando ya mito. Lakini kama anavyotuarifu Collins Shitiabai, ni hatua iliyomchochea Rebecca Laibich mwenye umri wa miaka 23 kuanzisha harakati za kujaribu kurejesha hadhi hii kwa kusafisha mito na kupanda miti 3,000 kila mwaka.
Maji haya miaka 10 iliyopita hayakuwa safi tu, bali yalikuwa mengi. Lakini sasa mito imeanza kukauka na maji kuwa chafu. Ukataji miti na shughuli za kilimo zikichangia pakubwa hali hii. Vyanzo vya maji ya mlima Elgon na Cheranganyi vinategemewa sana na wakazi kupata maji safi na hata kusambaza maji katika ziwa Victoria.
And our plan as a county is that at least we raise our forest cover to at least 20%.
Yes, we are sure we have people who may deliberately be destroying our forests. But our main concern here is one, to come up with the right policy.
Ni suala linalowatia wasiwasi baadhi ya vijana katika eneo hili kutokana na uhaba wa maji unaoshuhudiwa katika kaunti hii kwa sasa. Hali hii imemchochea Rebecca Laibich, kijana wa miaka 23, ambaye amejitwika jukumu la utunzi wa mazingira kwa muongo mmoja sasa. Tunampata nyumbani kwao katika eneo la Cheptandan, kando kando ya mlima Elgon, kaunti ya Trans Nzoia. Anakamilisha majukumu yake ya nyumbani, na kabla ya kuondoka nyumbani, yeye hupanda miti nyumbani kwanza.
Enda chuna hata maua, huwa akipanda nyuma ya ukuta anapanda maua. Sasa hiyo ilionyesha kwamba alikuwa na vision kwa mambo ya mazingira.
Kila mwaka nimejipatia target ya kupanda mti si chini ya 3,000, na hiyo inamaanisha kwamba tangu nizaliwe hadi sasa nimepanda an approximate of 60,000.
Kufuatia juhudi zake, wengi wamepanda miti katika kijiji chake. Akiwa na wenzake kila siku ya Ijumaa, hujitwika jukumu la kuelimisha umma kuhusu umuhimu wa kutunza mazingira na pia huandaa zoezi la kusafisha mito ya Matisi, Sabwani, Cheptandan na Sio zinazotiririka kutoka mlima Elgon na Cheranganyi hadi ziwa Victoria.
Kuyatunza mazingira yetu, na hata wakati ambapo tunafanya ukulima ni vizuri kuangazia yale masharti ambayo tumepewa na the Ministry of Agriculture ili tuweze kuona kwamba mito yetu haziwezi tena kuchafuka.
Mto huu hapo mwanzo ilikuwa na maji mengi, na hata jinsi tunaona kuna laini ya kuonyesha maji nafasi ilikuwa inafika, lakini kwa saizi kwa sababu ya jinsi mazingira yamebadilika, ile ambayo inaitwa climate change, tunaona kwamba maji katika mto hii inaendelea kuteremka.
Wadau katika sekta ya mazingira wanakiri kuwa uvamizi wa hifadhi ya wanyamapori ya mlima Elgon inayojivunia ndovu na nyati haijahatarisha tu uharibifu wa mazingira, bali pia kuwepo kwa mzozo wa wanyamapori na binadamu.
In Trans Nzoia, that is the reality. Human beings have been encroached into the habitats of wildlife. They are farmed into the doorsteps of wildlife.
Juhudi zake zimetambuliwa humu nchini na hata kimataifa. Mwaka 2019 akichaguliwa kuwakilisha vijana humu nchini katika mkutano wa shirika la Umoja wa Mataifa la UNESCO nchini China. Kwa sasa kaunti ya Trans Nzoia ina asilimia 16 ya misitu. Japo itachukua muda kuwafikia ndoto yake, ana matumaini miaka 5 ijayo kaunti hii itaipiku kaunti ya Nyeri inayoongoza kwa ardhi ya misitu kwa asilimia 38. Uharibifu wa mazingira katika nguzo mbili za maji katika kaunti ya Trans Nzoia imemchochea Rebecca Laibich kuanzisha harakati zake za kudhibiti hali hii. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.